Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Naam, amma ba'd, fahunaka kathirun min al-af'ali allati taf'aluha an-nisa al-muslimati wa hunna la ya'lamna annaha qad tudkhiluhunna an-nar wal-'iyadhu billah. Yapo mambo kina mama yanafanywa na wanawake wengi wa Kiislamu, alafu maskini ya Mungu hawajui wala hawatambui kwamba yale mambo maskini kumbe yanaweza yakawaingiza motoni. Fahdhari ukhti almuslimati an taf'ali hadhihi alaf'ala almuharramati, jitahidi kwamba ujitahadhari, kuwa na tahadhari ya kuyafanya mambo haya ambayo ni haramu, yameharamishwa na sheria. Hatta yarzuqana Allahu jalla wa ala wa iyaki aljannata insha Allah. Yani fanya hivyo hadi ipelekee kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuturuzuku pepo mimi na wewe kwa uwezo wake. Akhbara Rasulu sallallahu alayhi wasallam, alitueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an asharati anwa'i nisa'i mal'unat, alitueleza Mtume juu ya wanawake, aina ya wanawake 10 waliolaaniwa, wa matrudatun min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, na waliofukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, liannahunna yaf'alna af'ala muharrama, kwa kuwa wanawake hawa wanafanya matendo ya haramu. Fama hiya hadhihi al-af'al allati tudkhilu haula'i an-nisa an-nar wal-'iyadhu billah, na ni yapi haya mambo ambayo ni ya kuwaingiza hawa wanawake katika moto? Wa jamalu dunya zailun, ni hakika kuwa ndugu zangu uzuri wa dunia ni wa kuondoka. Walam yabqa lana illa al-amal as-salih, na hakuna kitachobaki kwetu isipokuwa ni matendo yaliyokuwa mazuri. Hunaka asharatu anwa' min an-nisa la'anahum Allah subhanahu wa ta'ala, la'anahum Allah subhanahu wa ta'ala, wa hunna allawati yukthirna al-la'na. Ndugu zangu, wapo aina 10 za wanawake waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie nyie kuwa miongoni mwa hawa wanawake. Na fungua masikio yako, huenda utasikia kwamba nimo, ujiondoe, simo useme alhamdulillah. Na kama yupo dada yako basi kamlinganie, na kama yupo mama yako kamlinganie, ndugu yako wa karibu kamlinganie. Wanawake sampuli 10 waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa hao wako wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba wale wanao miongoni mwa hao wanawake wanalani sana, yukthirna laana, wanalani sana. Dhakarahunna Rasulu sallallahu alayhi wasallam Mtume aliwataja fi khutbatihi yawm al-Eid, katika khutba yake siku ya Eid. Faqal, akasema Mtume, ilikuwa ndio Eid ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam anaiswalisha katika mji wa Madina. Siku hiyo walikuwa masahaba wengi zaidi ya 100,000 takriban. Aliitoa khutba, kama mnavyoelewa hakuna mikrofoni, basi wanaume ikaonekana walisikia, lakini wanawake huko nyuma hakuna walichokisikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajongea nyuma kuna walikoswalia wanawake, na wao akawapa khutba yao iliyowahusu. Katika maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ya ma'shara nisa, enyi wanawake, tasaddaqna wa akthirna min al-istighfar, toeni sana sadaka na mzidishe sana kuomba msamaha. Fa inni ra'aytukunna akthara min ahli an-nar, kwa kuwa mimi Mtume nimekuoneni nyinyi wanawake ndio wengi motoni. Mmoja katika kina mama hakujikaza, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi Mtume, ni ipi sababu ambayo itakayokuwa imepelekea kuonekana sisi kina mama ni wengi humo motoni? Akasema Mtume, tukthirna al-la'na, mnazidisha sana kulani, wa takfurna al-ashir, na mnakufuru maisha ya ujumba. Haya mambo mawili ni sababu kubwa iliyopelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaona wanawake ni wengi motoni. Hakika kweli, nani atanikatalia kwamba wanawake mnalani sana? Yani sisi wanamume hatufikirii namna mnavyolani. Mwanamke uko tayari utalani mti, utalani kuku, utalani bata, utalani mbuzi, yani hautizami hata chakulani, mpaka mtoto uliyemtoa tumboni unampiga lana. Ila tu kumuita njoo nikutume, mtoto amecheza cheza, mara amesahau kukuitika mama yake, unampiga lana, lana kumu, nyoka mweusi. Ukifika hata barabarani gari ikugonge, unasema maneno vibaya vibaya. Na ndio kwa maana matokeo ya hivi vitoto viraibu, hivi vitoto vinavyokunywa bangi, hivi vitoto vinavyokunywa vilevi, vimetokana na laana mnazozilani. Jikazeni sana kutokuwa mnalani. Mwanamke subhanallah, anaweza kuwa labda alikuwa anapeta mchele wake, alikuwa anauchagua anaupeta, amesahau kwa kitu ndani, ameacha sinia yake hapo, au chombo chake cha alichokuwa anachagulia mchele, ameingia ndani, anatoka hivi anakutana kuku yuko anafanya kazi, ataogota kitu, lana kumu mbwa, kuku inaitwa mbwa, lana kumu kuku. Tukthirna laana wa takfuruna al-ashir, yani mmeleni hivi. Unajua mpaka kuna wengine wanajisahau, huwa yani wanafikia mpaka kuwalani hata waume zao kwa kule tu, labda mume ana vurugu, mume anamkera, anafikia kumlani. Kuta sasa wewe unamlani mume wako ambaye ndio baba watoto wako, unamlani mume wako ambaye ndio anakutafutia riziki, unategemea sasa huko anakokwenda, je, kuna kheri kweli? Mambo mengine tujikaze, tufanye subira. Mtu unafikia kulani kilichotoka tumboni mwako, tukthirna laana wa takfuruna ashir, na mnajitahidi kabisa kukufuru maisha ya ujumba. Yani bimaana kuna wale wanawake ambao wanaolewa alafu maskini ya Mungu, yani unakutana anaolewa iko anachapa sura ya kule anakokwenda kuishi, kwa sababu kuna mtu anaolewa yani anachapa sura ya maisha ambayo anayekwenda kuishi, na kuna mwingine anaolewa anasema chochote nitakachokikuta kule nitakipokea. Sasa ile picha ambayo uliyoichapa ya maisha unayokwenda kuishi ukaikuta sio ile ambayo uliokuwa unakusudia, na hapo ndipo unaanza maneno machafu na mabaya ya kuanza kulani na kukufuru ujumba. Hivyo basi, hacha tuanze haraka haraka kutaja zile sampuli 10 za aina ya wanawake ambao waliolaaniwa. Ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikujalieni kuwa miongoni mwa hao.
Mbona nasikia amina ndogo hao mmesirika? Yaani mnamuomba Mwenyezi Mungu asikujalieni kuwa miongoni mwa hizo sampuli 10 za wanawake waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, na mnaposikia Mungu kalani, Mtume kalani, manake unapolaaniwa ni kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapofukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha na ujue ya kwamba wewe pepo hakuna, kama utakavyokuja kusikia kwa haraka haraka wale wanawake ambao waliolaaniwa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa kwanza ambaye aliyelaaniwa, almar'atu allati idha da'aha zawjuha rafadat. Mwanamke wa kwanza aliyelaaniwa ni yule mwanamke ambaye aliyetakwa na mumewe kisha akamkatalia. Wakina mama, hii ni dhambi mnaiona ndogo, lakini ukubwa wake ni, yani upana wake ni mkubwa sana, tofauti na mnavyofikiria. Tena unaona kawaida kabisa kumwambia mumeo nipishie, unaona ni jambo la kawaida. Maskini ya Mungu, nipishie. Alhamdulillah, kuna wengine mlikutana na waume wapole, unapomwambia nipishie, mzee wa kazi anageuka, mikono yake anaweka mapajani, anaupiga usingizi mpaka asubuhi, kisha anaondoka kimya kimya. Na kuna wengine nipishie ni kofi, nipishie ni ngumi, nipishie basi nguo zitachanwa. Sasa unakutana kwamba ni mambo ya ajabu sana, ndugu zangu wa Kiislamu, hasa kina mama. Tena muelewe kama hadithi hii sio kwamba kwa kuwa ilikuja kwa kuwalani wanawake kama itakavyokuja katika dalili, wale ambao wanaotakwa na waume zao kisha wakawakatalia, ati kwamba imewalalia tu wanawake. Hapana, hata na mwanamume imemgusa. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira radhi ya Mwenyezi Mungu zimuendea, anatueleza kwamba idha daa ar-rajulu imra'atahu, mwanamume atakapomwita mke wake ila firashin, kitandani, fabata faabat, yule mwanamke akakataa, fabata ghadbana alaiha, yule mwanaume akasirika katika usiku huo. Anasikiliza jamani, hilo jambo mnaliona kama ni lepesi. La'anataha almalaikatu hatta tusbih, malaika wanamlani huyu mwanamke mpaka asubuhi. Ikiwa kama wanavyuoni waliweka istithna, wakasema yawezekana kuwa una mchoko tena, yani una mchoko kabisa, jambo hili haliwezekani, mwambie hata kama atajifanya haelewi, akichukia kwa hali kama vile hiyo hiyo laana hauna. Na sio kujidhili kwamba ukaona hadithi hii kwamba inaingia kwamba hata utakapokuwa umechoka, unaumwa, nao labda uko katika hali yako ya kike, ukamkatalia pindi ulipokuwa katika hali yako ya kike, kwa sababu kuna kitu ambacho mkijue na mkifahamu, mtu yoyote atakayemuingilia mke wake akiwa katika hali ya kike, basi hatosameheka mpaka atoe kafara, mpaka atoe kafara. Na mwanamke akiwa aliridhika na kukubali katika hiyo hali, na yeye anatoa kafara, na kafara yake takriban ni dinari 20, inaweza kufika mpaka kwenye takriban labda shilingi 40,000 mpaka 50. Kafara ya kukubali kuingiliwa ukiwa ndani ya hedhi, kafara ya mume kukuingilia ukiwa katika hali ya kike. Unaweza ukamwambia niko katika hali ya kike, mume wangu hapana, basi akatumia nguvu, akatumia nguvu, akakushinda nguvu, hauingii katika hiyo hukumu. Lakini kuna ile inaitwa staki nataka, staki staki staki, mtu umekalia staki staki ta, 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 zinakatika mpaka ukimya huyo umekuwa kimya, na wewe umeingia katika hiyo hukumu. Kwa sababu kuna mtu anakuonyesha sitaki, uone kama ni dhambi, tumeshasikia mawaidha, acha hivyo bwana, acha hivyo, umekwenda hivyo, staki staki staki, sauti imekatika hiyo. Umeridhika, na wewe utaingia katika hiyo hukumu ya kutoa dinari, kafara ya dinari 20. Hivi dada zangu, tukubaliane kwamba mpaka wewe unafikia leo, inafikia kwamba mume wako anakuhitaji unamkatalia. Hivi ule wakati mme ule Mwanaume mlivyokutana, akapiga mavoko, akaanza kuzungumza, akapiga magoti, sikudanganyi dada yangu, sikudanganyi, siendi, yani kama nikikosa kukuoa nitakufa, yani ukinikatalia bora nife, sili wala silali, acha hivyo Hamisa, acha hivyo Mwajuma, acha hivyo sikujua, nitakufa mimi sikujua, mpaka umekubali. Sawa, sasa hivi umekubali, billahi alaikum, sitaki majibu. Ulikubali nini wakati unasema nimekubali? Ulikubali kwenda kula? Ulikubali kwenda kupika? Ulikubali kwenda tu kulala kitandani mjifunike tu, mtu na kaka yake? Bila shaka Waislamu, kina mama, unajua kile ulichokikubali, na hicho ulichokikubali ndio kinakupeleka na ndio malengo ya watu kuoana. Kama ni kupika, na sisi tunajua kupika. Kama hatujui kupika, restaurant zimejaa. Kutandika sio shida, na mimi najua kutandika. Sasa unafikiri kwamba mimi nilikuta uje unitandikie? Mimi nilikuta uje unifulie? Kuna watu wanatembeaga mauani wanakuja kufuliana. Sasa wewe usifikiri kwamba kuolewa ni kwenda kufua, kuolewa ni kwenda kupika kitanda, kuolewa ni kwenda sijui, kuolewa ni kwenda kutandika. Kuolewa ni hilo ambalo lililokupeleka, ambalo Mtume ameliashiria na kusema kwamba amelaaniwa mwanamke ikiwa atamkatalia mume. Sikiliza sigha za hadithi zilivyokuja dadangu, ili uone kama hili jambo sio utani. Hili jambo sio utani. Jiulize, Mtume sallama anazungumza katika hadithi nyingine, anasema an Abdullah ibn Aufa radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume Muhammad rehma na amani zimwendee alisema, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, inaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, yani mwanamke asithubutu, hawezi kuonekana kwamba ameitekeleza haki ya Mola wake, hatta tuaddi haqqa zawjiha, mpaka aitekeleze haki ya mume wake. Wallahi, wewe ukiona mume amekutaka ukamkatalia ukamnyima, basi elewa ya kwamba wewe hata swala unazoziswali hazivuki mabega yako, hazivuki shingo yako kabisa. Umeshamnyima mume wako, na kuna mwingine kabisa ndio mcha Mungu huyo, umemnyima mume wako, unasimama saa 8 za usiku unaswali. Swala gani hiyo unaswali unamnyima mume wako? Au labda imetokea unasimama unataka kuswali, mume anakukokota, unakwenda wapi? Ah, nataka kuswali. Tena swala yenyewe qiyamu laili, swala ya usiku. Unamnyima mume wako tu unataka kuswali usiku. Swala gani sasa wewe unaenda kuswali? Qiyamu laili kizuri ni kile cha mume wako, tekeleza kule, kisha ndio uje uswali qiyamu laili, labda ikiwa ni fardhi au imetokea maskini ya Mungu, mume wako amekuja labda kachanganya changanywa na yale aliyoyaona uko sokoni Makariako, sasa amerudia akakukuta ati umefunga na hukumwambie, bwana mama fulani unasema mume wangu nimefunga. Tena kabisa unamkazia nimefunga, si funga yenyewe ya suna, unapata dhambi na hiyo funga haimo, isipokuwa kama ulimtaka ruhusa, kama alivyotueleza Mtume, mwanamke asifungi bila idhni ya mumewe. Sio mume tu anaingia ghafla na kukuta umefunga, au labda mume ametoka safari ukawa umefunga na haukumwomba idhni, anakuja eti umefunga kabisa na unajikausha kau kau, eti nimefunga, huna saumu. Hivyo akaendelea Mtume sallama akasema, hatta walau saalaha nafsaha wa hiya ala qatabi lam tamnau. Akasema hata ikitokea mume wako akasema anahitaji na we uko juu ya mgongo wa mnyama, mpe. Maneno ya Mtume, wewe mgongo wa mnyama. Na hadithi nyingine ikasema, idha daa rajulu zawjatahu lihajatihi faltatihi wa in kanat ala tanur. Yani mume wako akija akakutaka, hata ukiwa jikoni mwambie huku huku njoo mume, njoo huku huku jikoni. Lakini sio zile jiko ambazo watoto wanaingia hovyo, ni zile jiko ambazo labda huwa ni wenyewe wenyewe, watoto wamekwenda shule, mume amekukuta jikoni, usimpeleke chumbani, hapo hapo jikoni shughulika mama, ndo dini. Ah, ngoja tuende chumbani, mbali huko. We vipi? Mnaweza mkaenda chumbani mambo yakabadilika hapo hapo jikoni. Lakini subhanallah, lakini Yes. La ilaha illa. Mnacheka, mnaona mambo ya ajabu. Eti ni mambo ya wazungu. Eti ni mambo ya wazungu. Mume anakuja moto umejaa kichwani, utasema ni bangi zimemwaka, macho yanamgeuka rushi, uko jikoni unapika, anaanza nipishie huko, ngoja kwanza nipike. Ya Allah, yaani unavuruga kila kitu hapo hapo. Chukua zote, rusha rusha rusha, weka kule. Haya mume, maliza mambo. Kwa hiyo tunaendelea. Mtume akasema in kanat ala tanur. Yaani maneno ya Mtume sio mimi. Mtume anasema jikoni. Jikoni. Hata chooni mkiwa mnakoga hapo hapo. Hapana kwenda mbali. Ngoja kwanza. Hapo hapo. Hakuna kukawizana. Kwa hiyo akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, na kutokana ikaja kauli ya Abi Dharr radhiyallahu Mwenyezi Mungu zimeendea, anasema inna unasan qalu, hakika kuna watu walikuja wakamwambia Mtume, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, ewe Mtume, walikuja watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakamwambia ya Rasulullah, yani tunaona kama vile matajiri wanatunyang'anya ujira, matajiri wanafaidika, matajiri wanatushinda thawabu. Ndugu zangu, kwa nini? Akasema yusalluna kama nusalli, wao matajiri si wanasali na sisi tunasali, wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Maskini ya Mungu, yani sisi tunaswali na wao wanaswali, tunafunga na wao wanafunga, lakini sasa wao wana mali, wanapozitoa, si unaona kama wenyewe wanapata ujira zaidi, sisi hatuna tunachokitoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema awalaysa qad ja'ala Allahu lakum, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddaquna bihi, hivi na nyie pamoja na umaskini wenu hamjui kwamba kuna yale mambo ambayo mkiyafanya ni kama sadaka mnayoitoa. Inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika ile tasbihi unayoifanya ni sadaka. Wa inna bikulli wa kulli takbiratin sadaqa, yani ile kukaa unasema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar pia ni sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na pindi unapokuwa ukisema alhamdulillah alhamdulillah hiyo ni sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kule kusema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ni sadaqa. Wa amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkari, na kule kuamrisha mema na kukatazana mabaya pia ni sadaqa. Pamoja na kuwa ni uhakika kuwa mtu anaweza akasema mbona matajiri na wenyewe dhikri wanafanya, takbira wanafanya. Tukubaliane kwamba mtu anapokuwa ni tajiri anashughulishwa sana na mali, anashughulishwa na pesa, na mtu akiwa maskini mara nyingi anashughulishwa na dhikrullah. Basi wewe shughulishwa na dhikrullah, utakuwa umetoa sadaka. Kisha akasema Mtume sallallahu wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kule mtu kustarehe na mkewe na kule mtu kustarehe na mumewe ni sadaka. Sahaba mmoja akashtuka akasema, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, yani mtu ana starehe zake alafu na apate thawabu. Mtume akasema, araaita law wada'aha fi haramin, wewe unaonaje kama hii shahawa yake akiiweka katika haramu, akana alayhi fiha wizrun, je, hivi anaweza akapata dhambi? Kadhalika idha wada'aha fil halali kana lahu ajrun, hivyo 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 akiweka katika halali basi atakuwa na ujira. Mume anakuoa na sababu ya kukuoa ndiyo hiyo. Kila anapokuwa anakwambia mpaka unaambia njoo kazi, njoo kazi, njoo kazi imekuleta hapa. Ukitaka usinipikii, usitandiki, hii ndo kazi. Mimi sikujua kama ni haya. Wallahi ulijua, wallahi ulijua. Na mwenyewe atasema kama mimi niliolewaga sijui cha nakwenda kufanya kule, atie kidole juu. Usitii mamangu, utakuwa tu mongo tu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ndugu zangu umepelekewa hapo. Alafu kuna kitu ambacho ndugu zangu tuweze kukumbushana kina mama. Wallahi shekhe, kama nalizungumza hili nina ushahidi nalo. Leo watu wanakuwa wanaombeana masimu. Mume anamuomba mke msimu, mke anamuomba mume msimu. Mlikuwa mnayajua hayo? Mnayajua, msijikaushi. Yaani masiku na simu wamekaa, kila mtu yuko anachati. Anachati hiyo siku mke amejipodoa.
Kuna baadhi ya wanaume kwa wakati mwingine tuna tabia mbaya, mke akijipodoa haumtizami, unakuwa tu unampiga chabo, akikutizama unatizama chini. Mtizame, mwambie my sweet, umependeza sweet wangu. Kama vile hata mume wake akivaa kanzu kazuri, kofia nzuri, mwambie mume wangu wallahi umependeza. Hatuambiani, sijui ni nini, tumerogwa na nani? Mimi nakwambia aliyeturoga hakuna hawa. Yaani inafikia wanaume wengi, hiyo kabisa ninaizungumza, sina shaka nayo. Unajipodoa, unajipodoa, unaweza ukakaa hata hapo karibu yake, wallahi hakutizami, anangoja sasa umetizama pembeni ndio anakupiga chabo, lakini akutesa na kile kimalaya kishoti shoti amekutana cha barabara, atakisifu, atatoa maneno mazuri kama mwenye hana akili. Lakini wewe huku mke wako jipodoe, na ndio kwa maana wanawake wamekuwa wavivu wa kujipodoa, lakini msio wavivu wa kujipodoa. Hata hakutizami, wewe jipodoe tu, kwa sababu ndo kazi yako. Kwa sababu kule tu kujipodoa unapata thawabu. Lakini najua kama mlishavunjika nguvu, dada zangu, mama zangu, maana unajipodoa mme, basi asikwambii, basi wewe unaona tu kama amenitizama, wallahi hakutizami swata. Sasa unakutana mwanamke amejipodoa, baada ya kujipodoa alafu wako wanaandikiana tu kwenye simu na mume, hivi haukuniona kama nimejipodoa? Na yeye anamjibu ehe, sasa njoni njoni. Wote wako wanaambiana msimu, mmoja yuko hapo, mwingine yuko hapo, wallahi wana chat, wallahi watu wana chat, wanaombeana msimu. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Na unakutana maskini ya Mungu. Shekhe, wallahi wazee wetu wa zamani walikuwa na hikma. Hivi mnajua tule tuvitanda twa zamani sisi tulikuwa tunaita, sijui huku mnaita metre 20, maana ni metre 1 kwa 20. Yaani kitanda kana unene kwa na upana wa hivi. Ndio mita moja hivi. Vile vitanda vilikuwa na hikma. Tizama huyu ulimwengu wa leo kupata vitanda vya 6 kwa 6, jinsi watu wana magomvi. Yaani mnafikiria mko na magomvi, linafikia miezi 6 hamgusani juu ya ukubwa wa kitanda. Lakini vile vitanda vya zamani juu vilikuwa ni vidogo, hata mkigombana, mtashikana tu. Mtashikana tu. Ukitaka usitaki utageukia wapi? Maana ukigeuka huku utaanguka, itabidi ubanane banane huku huku. Sasa semeshani ukweli, ndio mmesha banana, mmeshagusana, kabaridi kamepita usiku, kajoto wako, mambo yanakuwa mambo, acha mambo ya hivyo. Ndio hivyo. Leo kwa sababu vitanda vilikuwa ni vipana, hao unakutana wengine, subhanallah, tunazungumzia kwa sababu ni dini, tunafundishana. Hivi mwe na wakomesheni, acheni hizo tabia za kusema kama kumwambia mume wako ile lugha ya kusema kunahitajika kwamba watu washughulike, eti unachukua tu mguu ndio unaweka hivi, na mwingine anachukua kile kanguo anarusha, anakarusha penye kalitoka. Sasa njoni, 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 njoni. Sasa njoni, hausemi. Sema. Wallahi sema. Sio unajifanya eti sijui unachukua mguu wale anarusha anaweka anajifanya hauoni. Na yeye siku nyingine ukiweka na wewe unarusha, unaurusha moja moja, moja moja. Jana ulirusha nenda kurusha. Sio vizuri. Na inafikia mwanamke, sikiliza niwaambie, mwe mko mnabomoa ndoa zenu bila kujijua, na mko mnajiharibu kisaikolojia bila kujijua. Ati inafikia sasa hivi njoni, njoni sasa. Anaonaga mimi ndo namtaka sana, na mimi haka, na mimi hivi ndo basi tena. Ndo basi utajijua. Haujui kuwa anashughulika na wale mashoti kule na nje. Akitaka akataa, akitaka ajifanye wewe hata siku moja hajakwambiaga, lakini wewe mwambie, mwambie. Wallahi kuna mwanamke anasema mimi nimeshamtaka mara 3. Nikajikausha, hii wiki nimejikausha wale kimya, na hii wiki kimya, na mimi huko huko aka watu wanakaa miezi 6 afu tunakuja kuuliza maswali. Sasa shehe, hivi imeshafikia karibu miezi 6 siguswi. Ni ndoa hiyo, ni ndoa. Ni ndoa. Ni ndoa, sio unataka wewe. Wewe kwa kuwa wewe ndio unahitaji kula, kula. Mwenzako si hataki kula, si umwache. Wewe kula. Mwambie nataka kula. Na wakati mwingine tufundishane ndugu zangu wa Kiislamu lugha za kuongea. Watu mnapokuwa nyewe wawili, ni nyewe wawili. Mtu kuna lugha zingine unaona aibu kuweza kuziongea wakati ambapo umekaa kama ulivyozaliwa mbele ya mwenzako. Na yeye amekaa kama moto, umekaa vile malofa watupu. Awe shehe, awe rais, akifika ndani ya kama lofa zote anavua, anakuwa kama alivyozaliwa. Sisi wote tunakuwa mashoti tukiwa mahayo majumba yetu.
Sasa mtu umekaa wewe na mume wako mko katika hali kama vile hizo, eti zile lugha za kuambiana eti zinaonekana zinatia aibu. Mwambie mume wako lule luneno la kusema, uluseme ule ule gisi lule, yaani wallahi lunapendezaga lule, lunashtuaga bongo ya mtu. Sitaki kuzungumza mengi, inajulikana. Tunaendelea. Mwanamke wa pili, manake hapo nilitaka nipagusie sana, nipatulilie sana, kwa sababu nyumba zimeharibika kwa sababu ya jambo hilo. Mwanamke wa pili aliyelaaniwa alwashima. Alwashima manake ni yule mwanamke mwenye kuweka tatu. Sijui ndio mnasema na nyie pia tatu. Sisi tunasema kule Burundi tatuage. Tatu sio hizi piko mnazoweka tofauti, hizi mnazopaka na mahina marangi hizi hapana, hizi hamna shida. Tatu ni ile kuchoma mwili. Sasa kuna wanawake huwa wanafanya jambo hilo kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema laana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimlani Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, alwasila, mwanamke mwenye kuunga nywele, walmustawsila, na yule mwenye kumuunga. Akasema walwashimatu walmustawshima, bimaana yule mwanamke ambaye anaifanya tatu, huyo amelaaniwa. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Naamini kwamba siwezi kulibobea iko sana, kwa sababu wanawake huwa walifanyi sana, linadili na wanaume. Mwanamke watatu aliyelaaniwa alwasila, mwanamke mwenye kuunga nywele. Sikilizeni hili jambo tena, ili nitalitulilia vizuri kwa mapana na marefu. Sio, naona unaanza kunitizama, ndio niko mtu wa pili hapa. Alwasila, mtu wa tatu. Alwasila, mtu mwenye kuunga nywele. Sikilizeni hadithi ya Mtume jamani. Hadithi ya Mtume haina vumbi, yani haina hata kusema kwamba ina maneno ambayo hayaeleweki. Mtume alisema la'ana Allahu alwasilatu, la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama alwasilatu walmustawsila, amemlani mwanamke mwenye kuunga nywele na mwenye kuungwa, wote wawili wamelaaniwa. Yule mwenye kukaa anamuunga na yule aliyekaa chini anaungwa, wote wamelaaniwa. Kuunga nywele haijalishi ni kitu gani unachokwenda kuunga nacho, kama vile mnavyomfanyia Mwenyezi Mungu, ati mnamfanyia, maana kama kwamba mnamfanyia Mwenyezi Mungu ghishi. Eti mtu haungi vile nywele ya wazungu wanavyokuwa wanaunga, anachukua nyuzi, eti nyuzi ndo anaunga. Eti walituambia makosa ni hivi, lakini hizi nyuzi jamani, hadithi ya Mtume haikutamka ni nini unachounga. Hii hadithi inakwenda mpaka na kuvaa wigi ni haramu. Kuvaa wigi ni haramu, kama itakavyokuja katika hadithi nyingine, itakuja kutuonyesha uharamu wa wigi. Sasa watu wasimchezei shere Mwenyezi Mungu, hakuna chauzi wala nini. Hivyo basi hadithi nyingine ambayo inakuja kutuonyesha, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, anasema zajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikemea vikali, an tasila almar'atu bi ra'siha shay'a, mwanamke asiungi nywele zake na chochote, asithubutu mwanamke kuunga nywele zake na chochote. An Asma bintu Abi Bakr radhiyallahu anhu qalat, Asma bintu Abi Bakri alikuja akamuuliza baba yake akasema, jaat imra'atu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja. Asma bint Abi Bakri anatuambia kwamba alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqalat, yule mwanamke akasema, inna ibnati Uraisan asabatha hasba, anasema mtoto wangu, binti yangu ataolewa, atafunga pingu za maisha, kichwani mwake amepatwa na vibarango, sijui mnaita hivyo hivyo vibarango. Kuna vile vitu vinaotaga afu vinatoa nywele kabisa, vile sisi tunaitaga vifaranga, vinakuja, kinakuja huku, kinakuja huku, kinakuja huku.
Mapunye au?
Nadhani itakuwa anasema ni mapunya. Mapunye. Subhanallah, ukikosea tu kidogo umeanguka. Mapunye. Kwa hiyo ikaonekana ni mapunye. Subhanallah, baki lugha inaweza kanipeleka kubaya kwa kweli. Sasa jiulize bibi harusi. Sisi tunasema vifaranga, kimoja huku kimoja huku kingine huku. Ni bibi harusi huyo. Huyo mama akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamueleza hiyo hali ya mwanae. Alivyomueleza akamwambia, siwezi kumvika wigi, na katika riwaya nyingine siwezi kuunganisha ili nifiche hizi nywele, aolewe tu alafu atakwenda kuvitoa. Pale pale Mtume akafika anasoma hadithi hii, laana Allahu alwasilatu walmustawsila, amemlani Mwenyezi Mungu mwanamke mwenye kuunga na mwenye kuungwa, wote wamelaaniwa. Haijalishi unaunga na nini, mpaka wigi. Kwa taarifa yenu ni haram, isipokuwa nywele ambazo zimeruhusiwa ni zile nywele mtu anaweza akazigusa akazifunga, yani unafunga. Kuna kuunga na kufunga, sijui tunaelewana. Kuna zile unaweza ukachukua unafunga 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 unafunga, na sio kuunganisha. Ikija tuna aina yoyote ya kuunganisha, hiyo ni haramu. Wengine wakaonyesha kwamba wanafanya haya kwa sababu ya kwamba wanaona uvivu wa kuwa wanachanua. Hapana kuwa na uvivu wa kuwa unachanua. Na ndio maana dini ikapendeza kwamba zikirimuni nywele zenu, zipendezesheni nywele zenu. Hakuna aliyesema kwamba ni haramu mwanamke kuzinyoosha nywele. Hakuna hiyo hadithi ya kumharamishia mwanamke kuzinyoosha nywele, isipokuwa tu utafute ni dawa gani ambayo utazinyoosha kwazo. Isiwi ni dawa ambayo itakayekuja kuzidhuru zikafikia kukatika katika, lakini ikiwa ni dawa ambayo itakayozinyoosha zipendeze. Eti mbona zinageuka kama vile za Wahindi? Sio mbaya, zikitaka ziwe za Wahindi, za Wazungu, fanya, tengeneza nywele. Sio mwanamke unakaa na nywele, subhanallah, Mwenyezi Mungu atukinge. Unakuwa ukipitisha ukichanua unakunja uso kama mwenyewe uko unatoa haja ngumu. Vipi wewe bosi, dini inataka makubwa. Allahu akbar. Au unakutana sasa huko unachanua, mtu akiweka ungo hivi, akiweka kitu hapa sasa huko unachanua, atakwenda asonge ugali, unga huyo, unga huyo, vumbi, mtu atapigwa na chafya kwa kuchanua kwako. Acha uchafu, mwanamke wa Kiislamu. Tengeneza nywele. Tengeneza nywele. Na wengine inafikia kwamba kuna vile wanawekaga eti sijui mnaviitaga aje, si kule kwetu wanaviitaga ma Bob Marley. Sijui kwa wanawake wanavifanya pia Ndio wamekimbilia huko. Hii ni haramu pia, ni makosa jamani. Mwanamke tuna makosa aina hizi mbili. Kosa la kwanza, umeshaingia kule, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na kundi atakuwa miongoni mwalo. Kwa hiyo ukiwa na madredi, mbona mnaita madredi pia? Mkiwa na madredi basi jua kwamba umejifananisha na nani. Amsemi si mnamjua, msijikaushi. Nani? Nitaacha mawaidha, nitakata mawaidha sasa hivi. Nani? Nani asiyemjua ule? Nani asiyemjua? Hiyo ni ya kwanza, utakuwa umejifananisha na yule bwana kwa sababu ndo alianzisha sunna ya hilo jambo. Alafu tuambilishane ukweli, mimi sijaona na tusikubaliane kwamba eti mwanamke akiwa na hayo madredi kwamba eti anapendeza, na tukubaliane kwamba mfano amesimama tu jamaa mmoja na upole wake na hajawahi kuswala, labda humjui, amesimama mbele ya biashara yako, amepiga zile dredi zake, alafu na kuna kijana mwingine amejichanua vizuri, na unauona huyo ndio jizi mbaya sana, utakayemuogopa ni nani? Nani? Semesha ukweli unapokuwa kwenye kakona kona haka, labda kuna giza, alafu ukitizama hivi nyuma unamwona kuna huyu jamaa Madrid, alafu ukitizama nyuma unamwona jamaa mwingine hana Madrid, utakayemwogopa ni nani? Sasa hicho kitu kwa nini tusioni kama ni haramu kabisa? Mwanamke unajipa uharamu wa kujifananisha na Bob Marley.
Pia unajipa uharamu wa kutofata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuweza kukirimu nywele. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, ni makosa na ni haramu mwanamama kuunga nywele mpaka kuweka wigi. Mwanamke wa tano, wanne, ni wanne, mko mnanifuata vizuri? Wa kwanza walishasahau. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Situombe dua. Hivi mnataka tu nikae nasema kama runinga imekwisha imezimisha. Wa kwanza yani sisikia tena mnasema, sijui ni lugha kama ni Kizaramo ni Kinengeleko sijui. Wa kwanza sawa, wa pili, wa tatu anaunga nywele. Naam, tunakwenda na nitamsimamisha mtu hasa wabi mkubwa, kaeni vizuri. Nitamsimamisha mtu. Ndio kisi mimi nakuaga hapa, niko nasomesha, yani sio. Naam, tunaingia wanne, almutafallija, na hili pia linawagusa wanawake wenye kuchonga meno. Mtu unatafuta nini? Mwanya. Nasema mwanya na nyie pia. Unatafuta mwanya, unakwenda kuchongesha meno. Mwanamke kuwa na mwanya ni sawa, lakini ule ambao uliumbwa nao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio mwanya wa kwenda kutafuta. Mwanamke amelaaniwa yule mwenye kutafuta mwanya. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la'ana Allahu alwashimatu walmustawshimat alwashimati walmustawshimati wannamisati walmutanammisati walmutafallijati lihusni almutaghayyiru li khalqi Allah almutaghayyiru khalq Allah. Amelaaniwa mwanamke mwenye kutafuta ufizi, mwenye kutafuta nani mwanya, amelaaniwa. Bimaana mwanamke mwenye kuchonga meno, mwenye kuchonga meno huyo kalaaniwa. Tuchukue lugha nzuri, mwenye kuchonga meno kwa kutafuta mwanya, huyo ni wa mwanamke wa nne ambaye kalaaniwa. Ama mwanamke wa tano ambaye kalaaniwa, almutanammisa. Almutanammisa ni, na hii sasa imewagusa sana wanawake ya Allah, na hapa naamini sikosi 10 hata kama wako manikabu, sikosi. Almutanammisa, wanawake wenye kuchonga nyusi, wanawake wenye kunyoa nyusi. Ni hivyo hivyo mnasema nyusi. Ewe, ni wale nikisema vibaya unaniwahi, unajua tena, lakini leo napatia mashallah. Annamisa, almutanamisa, bimaana yule mwanamke mwenye kunyoa nyusi. Ili ni jambo ni haramu, ni haramu. Kama ulikuwa hujui basi leo jua, na ninaamini unajua, labda unasahau. Sasa ili ni jambo, ni mwanamke wa tano ambaye kalaaniwa, mwanamke mwenye kunyoa nyusi. Anasema Abdullah radhiya Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema laana Allahu alwashimatu walmustawshimat walmutafallijati. Kadhalika hadithi anasema walmutanammisati, na wale wanawake wenye kufanya nini? Wenye kunyoa nyusi pia wamelaaniwa. Mwenyezi Mungu atukinge na asikujalie kuwa miongoni mwao. Mwanamke wa sita, almutashabbihatu birrijal. Mwanamke wa sita ni yule mwanamke mwenye kujifananisha na wanamume. Maana kuna wanawake walishajifanya wanaume wanawake au wanawake wanaume. Huyu ni mwanamke ambaye kalaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema laana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam almukhannathina min ar-rijali bin-nisa'i walmutarajjilati min an-nisa. Mtume amewalani wanawake wanamume wenye kujifanya wanawake na wanawake wenye kujifanya wanamume kwa aina zote, sawa vile wanavyojifanya, kuvaa manguo yao, kujifananisha nao, wamelaaniwa. Wa fi riwayatin la'ana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i walmutashabbihati min an-nisa'i bir-rijali. Amewalani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanamume wenye kujishabihisha na wanawake, na amewalani wanawake wanaojishabihisha na wanamume. Kadhalika akasema Mtume an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala la'ana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ar-rajulu yalbasu libsata al-mar'ata wal-mar'atu talbasu wal-mar'ata talbasu libsata arrajul. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlani mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya wanamume na amemlani mwanamume mwenye kuvaa mavazi ya wanawake. Mwanamke wa saba, almutabarrija. Almutabarrija ni yule mwanamke mwenye kudhihirisha mapambo. Mapambo maanake umevaa mtandio au umevaa jilbabu, unachukua unaweka mahereni yako nje, au umevaa kikuku, pamoja na kuwa kuna ikhtilafu. Kikuku mnakijua eh? Si ni hivyo hivyo, ile cheni ya chini ya miguu ile kikuku kina hukumu ya uharamu na kinakuwa na hukumu ya uhalali. Kikuku ni halali utakapokivaa nyumbani kwako kwa mume wako, ila itakuwa ni haramu kukivaa pindi unapotembea barabarani. Na uharamu wake unakuja aina mbili. Uharamu wa kwanza umeingia katika ile mutabarrijati, umeingia katika ile watu manake kudhihirisha mapambo yao. Alafu uharamu wa pili inakuja sasa kwamba unapita, ni asili ya mtu mwanamke mwenye kuvaa kikuku. Wallahi inajulikana kabisa, njooni, hamna mtu hapa, njooni. Na kweli kuna watu wakikorona vikuku tena vinazidiana. Kikuku kimoja kina tafsiri yake, vikiwa viwili vina tafsiri yake. Kimoja maana yake njooni niko single, kingine njooni kote kote. Kama hamjui mnafanya venye hamjui juu ya ushoti wenu wanawake, mnafanya venye hamjui. Vile vikuku vina maana, kama ulikuwa hujui maana yake. Maana yake njoo niko single, hicho ni kimoja. Vikiwa viwili, cha huku na cha huku, njoo mimi hapa ni kote kote, sijui nimeeleweka. Naam. Kwa hiyo amelaaniwa yule mwanamke ambaye atakaye dhihirisha mapambo yake. Kadhalika kama ilivyokuja katika hadithi an Sahli an abihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema sinfani min ahli nari lam arahuma, anasema makundi mawili ni ya watu wa motoni sijapata kuwaona. Wa kwanza akasema ni mtu gani? Rijalun biaidihim siyatun kaadhnabi albaqar yadribuna biha nnas, ni wale wanaume hapo. Hayo sasa ni ya zamani, hayatuhusu. Wale wanaume walikuwa na tabia ya kukaa wanapiga fimbo, bimaana wale watumwa nini, hao ndio makusudio, si panani sana hapo. Wanisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmailati yadkhulna aljanna la yadkhulna aljannata wala yajiduna rihaha. Allahu akbar. Na hapa tutajua kitu kingine ambacho kina mama mlijua kama sio makosa, na kumbe ni makosa. Sio mimi, ni Mtume na ule shehe amejua kutukazia kazia leo mtajiju. Asili ya dawa chungu lazima utainywa ili upone. Kwa hiyo akasema Mtume sinfan, makundi mawili ni ya motoni. Akataja wale wanawake ambao wanavaa lakini wako uchi, inajulikana. Ndio huyo amevaa sketi, ni sketi hivyo mnasema, amevaa sketi, unakutana kanafikia hapa, kanajulikana ka juu. Au tuachane sasa nao, tunadili na sisi sasa. Mwanamke amevaa nikabu, amevaa jilbab, amevaa nikabu, afu amevaa hiyo jilbab hiyo, la ilaha illa Allah. Akikupitia ndio mwanamke amevaa jilbabi, huko unapiga tasbihi zinapotea, hautasahau ulikuwa ushafika mgapi. Mtu huyo kaumbwa, yani kaumbwa huko utasema huku nyuma utasema kuwa anahama nyuma ya ua huko. Alafu hiyo jilbabi kisi imevaliwa, subhani, jilbabi hiyo anatisha huyu mwanamke. Alafu huku masha Allah, yani pia anatisha, yani anavaa nguo kenye kanamuonesha yeye yote alivyo, anatufanyia kusudi eti yuko anavaa majilbabi na nikabu anaweka. Yani hawa ni wanawake wamevaa lakini wako uchi. Jitahidi mwanamke nguo yake ni ya kuachia, isiwe nyepesi na iwe ndefu, ndio nguo ya mwanamke. Kadhalika humu akasema ruusuhunna, hao wanawake vichwa vyao vimechongeka kama nundu ya ngamia. Vichwa vyao, wanawake wa motoni, vichwa vyao vimechongeka kama nundu ya ngamia. Yani unakutana kila mwanamke yuko na kisogo. Mimi niko nafikiri ni visogo, kumbe ni visogo vya kutafuta. Mtu anachukua na bora atafute, kuna tuvitu nasikia wazungu tena wametengeneza, anakavaa kwa huku ndani, aonekane tu tena, sijui si kule tunaitwa shinyo, mwe mnaita aje Sheikh?
Ile wanafungaga nywele zinashika zina nani hivi, zinabaki hivi. Mnaitagaje? Help me. Almuhimu imeshaeleweka, almuhimu hivyo hivyo, twende hivyo hivyo. Nisaidie. Hey. Sasa ile ni haramu kina mama, kama mko hamjui, hata ziwe ni nywele zako za asili. Kile mwanamume ndo anaruhusiwa kufanya hivyo kwa mujibu wa sunna, na sio mwanamke. Mwanamke yani, zikiwa ni nywele zako ziache ziteremke katika kuvaa, usizifanye zikabaki na kakitu kama kakisogo huku nyuma. Sawa? Ili ni jambo wanawake wengi wanafikiri kama ni mapambo kwao, lakini ni jambo ni haramu. Ni hadithi ya Mtume jamani, atakayetaka aje nimpe nayo. Iko hapa, ni maneno ya Mtume sahihi. Kwa hiyo haraka haraka, kwa sababu muda unaniacha. Mwanamke wa nane aliyelaaniwa, kwanza tukumbuke, sijui kama mnakumbuka, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, tunaingia wa nane. Wa nane, almuhallala laha. Almuhallala laha ni mwanamke ambaye aliyepewa talaka tatu. Almuhallala laha, tuseme kwamba kwa lugha nzuri kuolewa, sijui niiseme lugha nzuri, tuseme yes. Lugha bimaana la maana nataka maana fupi. Nataka tu mwanamke aliolewa kwa mchezo, acha tuchukue hivyo ili alafu tutaisherehesha mtaijua. Mwanamke aliyeolewa kwa mchezo ni aje? Yule mwanamke ambaye aliyepewa talaka tatu. Na mwanamke akishapewa talaka tatu kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haruhusiwi kuoana na kurudishana na huyo mume wake. Ni talaka tatu mpaka pale yule mwanamke ataolewa kisha aachike, ndo anaruhusiwa kufanya nini? Narudia tena, almuhallal manake tuseme kuolewa kwa mchezo ni yule mwanamke ambaye aliyepewa talaka tatu, kisha huyu mwanamke ikawa ni haramu kwake kuweza kuolewa na huyu mwanamume mpaka atakapoolewa ndoa nyingine kwa mwanamume mwingine, kisha aachike, ndio afanye nini? Arudi kuolewa na ule mwanamume. Sasa hawa wanafanya hivi, mwanamke amepewa talaka tatu, kisha baada ya kupewa talaka tatu imeshaonekana tena hao basi mpaka aolewe. Mwanamke amekaa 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 amekaa, jamaa anasubiri nani atakayemtongoza akamuoe ule, hakuna. Sasa ikatokea sasa akajitafutia kabachela kamoja, bwana, mimi nataka nikupe mahari, nenda kanitongozee yule mama umuoe, ukishamuoa tukubaliane baba, ni miezi minne tukimaliza nipe mke wangu. Umuache umpe talaka ni muoe. Sasa kale kajamaa kanakuona kanakubali, maskini ya Mungu amesha katoa mubachela. Yule jamaa anapewa mahari, anakwenda kumtongoza yule mwanamke, jua muoe. Wanasikilizana, huenda atampa na pesa za malipo. Wanasikilizana, wakishasikilizana anamuoa. Kama walisikilizana miezi mitatu, miezi sita, kadiri ya siku watakazosikilizana. Sasa maana huu ndio ule mchezo. Inatakikana huyu mwanamke yaani atongozwe na mwanaume ambaye hana alaka yoyote katika hili. Wamekutana huko, wametongozana, wakaoana, hapo safi. Sawa. Au ikaanza kwamba inafikia mtu amemuoa mwanamke, jamaa anakuja anambembeleza, na wallahi nakuomba ndugu yangu nisaidie wewe mke wangu bwana, mimi niko tayari, nitakupa chochote, nitakupa chochote, umwache tu, mpe talaka. Mimi na kuna wengine ni malofa, unamkubalia mwela wake wingi, anamwacha yule mwanamke, anarudi tena kuolewa na ule jamaa. Hii pia ni muhalala, mwanaume anapata dhambi. Kajamaa kamoja kalijiwa na jamaa wa hivyo hivyo mjinga mjinga. Bwana, wallahi mimi nimeshafikia katika hali ngumu kwa kweli. Imeshampa mke wangu talaka tatu na sheria hainikubali. Sasa inabidi mpaka aolewe haachiki. Na nimekaa nasubiria mnatinga aolewe, haolewi. Sasa ninakuomba kwa kweli mwenzangu, mimi tusikilizane, nitakupa chochote. Nataka nikupe mahari, uende ukamtongoze yule mwanamke, umuoe, kisha tukubali, mpe talaka uniachie mke wangu. Hamna shida. Kajamaa kakapewa mahari, ya mimi sina kitanda, kitanda tu.
Kitanda, sina nyumba. Akamwekea na nyumba kabisa. Jamaa akaoa. Alivyo ti mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ya bwana, nia jile miezi mitatu eti mwenzangu ni ngumu, ila tu kwa kweli nakusikitikia kumwacha huyo mwanamke. La ilaha illa Allah, sifa zote kamwaga pale, kwa sababu hapa ndo siachi. Na kuna mwingine anafikia hata anasikilizana na mwanamke, mwanamke alishafika huko ananogewa, anaambia sasa mama, ni aje ufanye vurugu huko uachike. Hapa haachiki mtu, haachiki mtu. Sasa mtu akajikuta amehomba. Kwa hiyo ili nafikiri mmeelewa muhallal ni upi. Yaani ukishapewa talaka tatu ndio basi we na ule baba watoto wako, labda ifikie umeolewa huko na ukaachikaga kivyako pia bila kuwa na mwingilio wote. Almuhimu, mwanamke wa tisa, haraka haraka kwa muda unatupeleka, annaiha. Annaiha iko aina hizi mbili. Annakiha, annaiha, kuna ule mwanamke ambaye kafisha, manake ni mwanamke anayelia kwa kuomboleza vibaya. Annakiha, anayelia kwa kuomboleza na kusema maneno mabovu. Annakiha kadhalika inakuja mwanamke anayefanya kazi, yani yeye anakodishwa vilioni kwa ajili ya kulia. Nasikia na Tanzania ipo hiyo, sijui wanasema ipo. Kuna wanawake wana shughuli, kazi, pakiwa kilio wanakodishwa, wanalia kama wenye hawana akili, kumlilia marehemu, wanalia kama wenye hawana akili, wanalia, wanajipiga, ya amekwenda, wanasema jamani, watu wanasema kumbe kakodishwa huyo, kakodishwa, alie kama mwenye hana akili. Afu wanakujenga wamevuta bangi, mbwa hizo wamevuta bangi. Na nafikiri katika nchi zingine mnayaona, sio tu kulia, nchi zingine wanaitwa kabisa kukaa wanacheza na wanabeba jeneza lile, wanakwenda wanalifurahia lile jeneza. Mnaliona? Imekuja mpaka nchi zingine, maiti anapendezwa, anapodolewa, anapodolewa, kisha anawekwa hapo. Kama alikuwa ni mcheza mpira, anavikwa jezi na mpira wake. Yani kila ulichokuwa unakifanya kabla ya kwenda kuzikwa utafanya. Ni mwanafunzi amekufa, wanamwekea meza na kalamu na karatasi, yani wanampanga vizuri. Sasa anaiha ambaye ninataka kumkusudia upande wetu sisi ni yule anayeomboleza, analia kwa kuomboleza marehemu kafa. Sikiliza nikwambieni, kulia kwanza sio makosa, hicho kitu mkijue. Kulia tu kwa kumfisha marehemu si makosa, na msifanye hata siku moja mtu yuko analia kwa kumkosa kaka yake, unakaa mama acha, mama mama, unampatisha dhambi. Kweli ipo hadithi inasema kwamba maiti huadhibiwa kwa kilio cha watu wa nyumbani kwake. Hiyo hadithi ni sahihi, lakini ni nani? Ni wale, kwa sababu kuna marehemu anaacha na usia kabisa, nikifa kama hamkunililia mweye, basi mzimu wangu wakute kwenye mko. Basi mtu analia kwa ule usia wa marehemu, alisemaga akifa tusikose kumlilia, huyu ndo anapata dhambi marehemu. Lakini mtu kulia, ndugu yangu, mama yangu, kimwona mwenzako kuwa analia kamkosa wake, muache alie, atoe sauti ya kutoka hapa mpaka Mwembe Yanga, apanue kinywa kama ule samaki mkubwa nyangumi, kipanuke, muache alie, muache. Na kuna wengine sasa analiaga anajifanya sasa amesimama, mama simama, nimekosa nguvu, mwacheni. Na mbona mnakaa mnashikilia, mnachoka, jamani mshikeni, ndio anarerera, nguo zote zinatoka, mwacheni tuone kama hazitengenezi yeye mwenyewe. Unatutesea nini? Eti uko unalia ndio umekosa, kiuno kimekatika jamani, kiuno kinakatika, amekwenda huyo, nguo hizo zinaondoka. Na mbona mnajipa kazi kabisa kukaa mnamfunga nguo zinafunga, mnamfunga, hamziachi. Hili wanakuwa na vituko wao, si eti ndio wamejifanya wanalia hao. Unamkuta mwingine katika kulia, jamani, jamani nguzo yangu hiyo imekwenda, nitaigamia wapi? Wambia kaigamia msikitini. Kana urofa urofa tu nguzo yako, eti nguzo yako imeanguka, utaigamia wapi? Kama kaigamia msikitini, wewe vipi?
Sisi jamani, yeye ndio huyo wetu tulikuwa tunakula kwake, tutakula wapi? Kale jeshini. Leo maneno ya ajabu ajabu tu. Kwa hiyo hiyo anaiha, yani yule mwanamke ambaye analia kwa kuomboleza na kusema maneno mabaya. Nimalizie tu kwa sababu naona ustazi kwa ananitizama pamoja kwa anacheka, lakini anasema mwanamke wa mwisho ni mwanamke wale wanawake wenye kutembelea makaburi, hao wamelaaniwa. Kwa kweli nitashindwa kuisharisha kwa urefu kwa sababu muda hauni si rafiki. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amigo TV, V, V.